Naam, asante sana Rajab Choya kwa taarifa hiyo. Na sasa tunaelekea Kigoma ambapo vijana mkoani humo wamehimizwa kutumia teknolojia kwa lengo la kuwasaidia kufikia malengo na ndoto zao kitaaluma na kiuchumi badala ya kutumia vifaa vya teknolojia kwa mambo yasiyofaa. Emmanuel Matinde anasimulia zaidi.
Nasaha hizo zimetolewa na amiri wa kamati ya kuendeleza Uislamu mkoa wa Kigoma, ndugu Ashrafu Yunus Abulio, wakati wa maadhimisho ya kimkoa ya miaka 31 ya jumuiya ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu yaliyofanyika katika uwanja wa tarafa Mwandiga wilayani Kigoma. Maadhimisho hayo yamefanyika kwa kauli mbiu isemayo matumizi sahihi ya teknolojia ni mustakabali kwa vijana wa leo na kesho.
Matumizi mazuri ya leo is the best preparation for tomorrow, ni maandalizi mazuri ya lini? Ya kesho. Lakini sio hivyo tu, mkumbuke sisi tuna maelekezo na msisitizo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man arada dunya fa alayhi bil ilm, yoyote anaitaka dunia kwa uzuri ni juu yake kusoma.
Katibu mkuu mstaafu wa Jumuiya ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu Tanzania TAMSYA, ndugu Buliba Magambo, amesema TAMSYA imekuwa sio taasisi kwa ajili ya Waislamu pekee bali kwa jamii nzima ya Kitanzania kwa kuwa imechangia pakubwa katika kuongeza thamani ya amani na utulivu nchini.
Na tunaazimisha jitihada zilizofanywa na waasisi wa jumuiya yetu. Lakini pili, tunauonesha ulimwengu na umma kwa ujumla kwamba TAMSYA ni jumuiya ambayo tunasema ni jumuiya ya kimkakati si tu kwa Waislamu hata kwa nchi kwa ujumla.
Baadhi ya viongozi wa jumuiya ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu mkoa wa Kigoma wameeleza mambo ya kujivunia wakati wakifanya maadhimisho hayo.
Tunapoadhimisha TAMSYA Day, tumeweza kufanikiwa kutoa elimu mbalimbali kwa mabinti walioko mashuleni pia walioko mtaani katika swala zima la elimu ya dini yao.
Nao baadhi ya vijana walioshiriki maadhimisho hayo wamesema wanazingatia vema mafundisho wanayopewa na viongozi wao.
Mimi kama kijana wa Kiislamu nimejifunza kwamba endapo tutatumia vizuri hivi vyanzo vya habari ambavyo ni teknolojia, tunaweza tukajenga jamii bora.
Manuel Matinde, Clouds TV.